Zungumza kweli. Mara ngapi? Sitaki miezi mitatu, mara ngapi?
Huyu hapa alikuwa anaturekodi.
Ah, sitaki mambo kurekodiwa. Umeshatembea naye mara ngapi wewe mjinga huyu?
Brother, nisamehe brother.
Mara ngapi? Mara ngapi niambie mara ngapi? Mara moja, mara mbili, mara tatu. Sikiza, ngoja ngoja. Subiri nikwambie.
Kaushie, Msamehe, msamehe, usimpige bwana.
Joakim.
Usimpige bwana. Inuka bwana. Msamehe brother, msamehe. Unajua huyu anashawishiwa huyu. Da.
Na wewe kwa nini ulimkubali?
Hapana baba ndo.
E bana, kipindi unaendelea kuitazama hii video ama tayari umeshamaliza kuitazama hii video, akumbuka hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe. So naomba gusa hilo neno lililoandikwa subscribe, utakuwa umenisapoti na ili uendelee kuwa mmoja kati ya familia yangu. Asante sana. Ah, mtazamaji bwana, niko maeneo ya Magomeni, Magomeni Kagera huku ndani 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 ndani, sijui sehemu gani. Sasa nimeelekezwa nikifika maeneo haya ndo nimpigie huyu dada hapa ili aweze kunifuata nikazungumze naye. Sasa nampigia simu apokee dada mwenyewe, akapokea simu. Anaenda tu mjomba. Uko poa? Jambo? Haya, poa. Inaita sasa na akapokei. Ah, si wapokei huyu ujue.
Hello.
Hello.
Eh, vipi?
Nimefika, ndo babako aliniambia na nini nikija hapa unipokee. Nimefika hapa. Alafu nashangaa nilikuwa nakupigia upokee.
Oh, naongea na nani kwani?
Unaongea na yule ambaye baba yako alikupigia akwambia kuna mtu anakuja hapo umpokee, ndo mimi hapa.
Soko wapi? Uko nje?
Yaani nimefika mpaka hapa, si mtaani nyumba namba 24 ndo hii hapa naiona 24 hapa.
Okay, nakuja.
Haya.
Hapo.
Haya. Yaani uzuri wake kwa nyumba zote zina namba. Nesi hapa anatoka kasema. Si ndio hii namba 24? Odi. Uko poa? Kwanza samahani, sawa. Naomba na kushuti kwa naomba niruhusu nishuti. Yaani hamna kitu kibaya, ndio maana niliongea na babako kwanza, sawa?
Kwa nini ushuti?
Yaani nachukua video, kuna maswali tu kidogo nataka nikuulize. Si babako akwambia unipokee jamani, nimekuja kwa ajili yake.
Ndio maswali sasa, maswali gani?
Yaani nataka niongee na wewe tu, kuna vitu viwili vitatu unielekeze. Na nimekuomba tu kwamba mruhusu cameraman ashuti kwa sababu unaingia kwenye nyumba ya watu. So Ni babako ameruhusu, na kitu ambacho kinanifanya ni shoot naingia kwenye nyumba ya watu.
Oh, baba karuhusu.
Shansoma hii ni nyumba yenu. Sasa mimi siwezi nikaingia huko, lazima niwe na ushahidi kwamba niliingia salama nikatoka salama. Hivyo tu. Sawa? Ah, basi sawa. Mama yupo? Katoka? Mama yako hayupo?
Hayupo.
Yeye huwa anarudi saa ngapi?
Anarudi usiku.
Usiku. Kwa tunaweza tukakaa sehemu tuongee kidogo. Ah. Njoo. Ingia rudisha geti. Oh, anakuaje mzee? Makaa. Tukae kwa hapa. Hapa. Okay, wewe ndo dada nani vile? Wangu pe mic hapa hapa. Rei. Dada Rei, jamani nipo na dada Rei hapa. Rei Rahma, Rei nani? Rahma. Hiki hapa keki kwa ndani ya friji unajua. Sasa dada Rei, samahani, jina langu naitwa Zompa. Mimi ni ndugu na baba yenu, japokuwa mnifahamu, sawa?
Sawa.
Ehe.
Kuna jambo ambalo wewe ulimueleza baba, si ndio? Ulimpigia simu ukamwambia bana baba, huko nyumbani kuna moja mbili tatu, si ndio hivyo?
Mm.
Sasa mimi amenituma ndugu yangu bana, nenda pale nyumbani kwa sababu dada yuko pale, nenda kazungumze na dada, yeye ndo analifahamu zaidi hili jambo, atakueleza mawili matatu. Ehe. Kosa kichonifanya mimi nije hapa, nataka nijue kwamba je, hili jambo ulilompigia simu baba ukamwambia, una uhakika nalo? Maana kitu cha hatari, maana yake ni kitu kikubwa ulichokiongea. Una uhakika nacho ama unahisi?
Na uhakika nacho kabisa.
Una uhakika nacho kabisa?
Yaani nina ushahidi wa kutosha
kwamba mama yako analala na yule kijana?
Ndiyo, na sio mara moja wala sio mara mbili.
Kwa nini umeamua kumwambia babako kitu kama hicho?
Hamna, nimeamua tu kumwambia kwa sababu sio kitu kizuri. Yaani baba asafiri alafu mama aanze kufanya vitu kama hivyo inakuwa haileti picha nzuri. Ndio maana nimeamua kufanya.
Au kuhisi kama kuna hatari yoyote labda utakuwa umeitengeneza, kuna kitu kitatokea kibaya, hususan kwa huyo mshikaji. Mshikaji mwenyewe yuko wapi? Anaitwa nani? Au ndio tu ndio huyo mshikaji anafagia fagia huko?
Mm. Yule kule.
Ah, huyo mshikaji wewe, muliki muliki muliki. Ndio yeye.
Ndio yeye.
Achana, achana, atakuona ine mamulika mtu mpaka ajistukie. Ah. Kwa hiyo mshikaji yule ndo anatembea na mama yako.
Vile unavyomuona pale kama mwema vile anatembea na mama.
Anajua kama wewe unajua sasa hivi?
Sidhani kama anajua.
Eh?
Sina uhakika kama.
Ah, wao hawajui kama umemwambia baba.
Hapana, hawajui. Sidhani kabisa kama wanajua.
Ushawahi kuwaona mara kadhaa hivi labda, yaani huwa wanalala pamoja chumbani ama inakuwaje? Au wanakutania wapi?
Mara nyingi unakuta kama ikifika usiku. Huyu kijana anatoka anaenda chumbani kwa mama.
Usiku.
Usiku. Wanaenda siku zingine.
Yaani anaamka anaenda kulala kwa mama yako.
Yaani usiku analala kwa mama, anaamkia chumbani kwa mama.
Asubuhi.
Eh.
Na ushamuona anatokea kule?
Nishamuona, nishachukua video sana.
Hujawahi kumuuliza labda?
Hamna, sijawahi kumuuliza.
Ah. Ushawahi kumuonyesha baba yako labda hizo picha sijui nini? Mami hajaniambia masuala ya picha. Ushawahi kumuonyesha masuala ya picha?
Nishawahi kumuonyeshaga picha. Yaani anazo. Nishawahi kumtumia.
Halo. Ni hatari ese. Lakini sasa sasa nifanyaje si ni turudi kule. Mama yako amesema narudi usiku. Unaweza kwa nani? Niazime simu yako mara moja. Naomba simu yako mara moja.
Simu yangu?
Ya kwako wewe mara moja. Mara moja tu hivi, na shida nayo. Mtole kabisa loki. Ah, ese. Tunasalio?
Sina salio nimesha.
Bando.
Bando lipo kidogo.
Ah, basi ingia kwenye WhatsApp kabisa. Maana nataka niandike hapa. Ah. Da. Lakini umefanya kitu cha hatari wewe, ujue Lei umefanya kitu cha hatari sana.
Hapana.
Sababu kumwambia baba yako hicho kitendo, unafikiri atamfanyaje yule mshikaji?
Hamna, ni kitu ambacho nimefanya busara zaidi. Afu mbona kama unasoma message zangu hapa?
Ah, hapana, kuna kitu nataka nikiangalie mara moja. Kitu. Umefanya kitu cha hatari sana leo. Hivi Joakim ni nani Joakim?
Ni mfanyakazi wa nje.
Joakim.
Eh, ni mfanyakazi wa nje.
Yaani unamaanisha ndo yule?
Ndo yule.
Ndo anaitwa Joakim?
Mm.
Uliyemsave huko Joakim ndo yule?
Ndio.
Eh? Wewe na Joakim mnafahamiana vipi?
Kama hivyo, mimi ni mfanyakazi wa ndani, yeye ni mfanyakazi wa nje. Tunajuana kihivyo.
Kitu gani kingine kinachoendelea katikati yenu wewe na Joakim?
Hamna kitu.
Hmm?
Hamna kitu kinachoendelea zaidi tu ya hivyo, tupo kama ndugu tunaishi. Basi.
Hamna kinachoendelea.
Hamna. Kwa nini unasoma message?
Ah, si umesema hamna kinachoendelea? Hmm?
Mm.
Mwite mshikaji, mwite. Mwite.
Joakim. Njoo.
I'm here. My name is Joakim.
Oh, vaa shati fresh. Vaa shati fresh. Kupoa mwanangu. Angupe maiki hapa tuongee mwanetu. Wewe ndo Joakim ongo. Ah? Tukae wapi kama amani utupate fresh? Hmm? Mimi ngoja nikae katikati yao hapa. Kwa hiyo rudi hivi, mimi ngoja nikae hapa. So, vaa ika mic mara moja. Ibane toka kwenye nguo yako. Joakim.
Yeah, bro.
Nakuaje mzee?
Mjomba, mambo yanaenda Ile ile bro.
kama kawa. Mwanangu, mimi unijui, si ndio?
Yeah bro, sikujui.
Unifahamu.
Yeah.
Hapa mimi nimekuja mzee na mambo mawili. Na mambo Na imani hautonidanganya kitu chochote.
mawili.
Wala hautanificha kitu chochote.
Inategemea utaongea nini bro.
Ah, sawa, maanake ninachokiongea hapa na uhakika 100% kwamba unakijua, si ndio hivyo? Yaani nitachokuwa nakiongea hapa na uhakika 100% kwamba Wewe unakijua.
unakijua.
Sawa, naanza na hiki. Wewe hapo na huyu mnaishije humu ndani?
Ah, sisi hapa tunaishi kama wafanyakazi. Ni hivyo tu. Au wewe ulikuwa una nia gani na sisi kwa kuniambia hivyo?
Yaani kwamba unafanya kazi nje uko ndani, si ndio?
Eh, mimi nafanya kazi yangu ya garden nini na mwagilia. Nasafisha safisha.
Haya. Sasa wangu kusomea hii message hapa. Lei. Hii message umeandika wewe?
Ndio, lakini kwa nini unasoma message zangu sasa?
Ah, unajua
kwa hapa ni umekuja kudadisi au umekuja kufanya nini?
Nisikilize, nilikuwa na deal na swala mzee wako. Umeona? Ila hii nimekutana nao pia kwenye simu yako.
Kwa nini ukague simu yangu? Tokea mwanzo nilikuwa nakuuliza kwa nini hapo unakagua simu yangu? Kwa nini usome SMS zangu? Yaani kwa nini?
Sasa nisikilize basi. Katika hali ya kuendelea kulijua jambo ndio maana tumefikia hapa. Umeona? Kwa nini unamlaumu mshikaji? Unasoma? Kwa nini unamlaumu mshikaji? Umeona? Kwamba unamwambia hivi, ulikuwa unamwambia mpira umeshaisha. Unasoma? Kwa nini hutoki hapo sebleni? Au leo tena unataka ukalale kwa madam? Kama inaonekana huyu alikuwa anaangalia mpira na madam. Unamwambia kwa nini hatoki sebleni? Mpira umeshaisha. Mzee, unaangalia mpira na madam?
Ah, kuna jambo la kuangalia mpira tunaangaliaga fresh.
Unaangalia?
Eh.
Mbona tetemeka sana mzee wangu? Relax mzee, kuwa na amani, sawa?
Sawa bro.
Relax, kuwa na amani. Mpira umeshaisha. Haya. Napanda juu hapa, huyu alikuwa anakuuliza. Unaona? Kwa hiyo wewe ulitaka unichezee tu alafu uniache. Kwani mimi unanichukuliaje?
Ah. Sasa sijui sasa nisemeje.
Nataka nikuulize, kwa nini ulimwandikia message kama hii? Kwa nini ulimwandikia message kama hii mshikaji, kwamba ulitaka akuchezee, alitaka akuchezee afu akuache? Kwa nini anakuchukuliaje?
Kashaikuwa mpenzi wako? Hem, sikia nikwambie kitu kimoja. Niambie ukweli, be free. Yaani kama blaza yako bwana, nichane bwana, kakaangu na moja mbili tatu. Mimi nitakusaidia. Niamini mimi nitakusaidia. Una kitu unakijua, usinifiche ili nikusaidie. Nasoma. Bwana blaza, kuna moja mbili tatu ilitokea. Tuachana ndo kiume. Wewe nitakustiri kama mwanaume mwenzangu, wewe nitakustiri kama mdogo wangu. Nasoma. Naambia alikuwa mpenzi wako.
Nataka nikwambie lakini usirekodi.
Ha?
Usirekodi nikikwambia.
Hata kama nikirekodi si post, yani hiki kipande sitokiposti. Mimi kichonifanya nichukue video kuja humu ndani kwa sababu hii ni nyumba ya watu. Nishaenda kufanya mahojiano kwenye nyumba za watu huko. Watu wanakuja kukupa kesi baadaye. Waliingia kwetu akatoka na kitu fulani. Ushansoma. Ndio maana nimeingia na kamera, ndio nimetoka hapa nimekuja hapa, nimeondoka. Nikifika nje nafuta video. Ndio nikogo hivyo, imai tu nitoke salama kwenye nyumba ya watu.
Kwa hiyo upeleke umuonyeshe baba.
Sipeleki kokote wala sichukui video hii muonyeshe baba yenu. Kashaikuwa mpenzi wako?
Ndio.
Kwa muda gani?
Muda wote ambao nimeweza kufika hapa.
Kwa hiyo ni muda wote kipindi mnabakia wenyewe nyumbani mlikuwa mnafanya na nyinyi mambo yenu. Bwana anachokisema ni cha kweli?
Anachokisema kwenye uwepo tu alikuwa analazimisha, lakini mimi
alikuwa
analazimisha.
Alikuwa anakulazimisha?
Ya, kwa uwepo ambao tulikuwa nao hapa kwenye kazi yetu ya kufanya kazi. Mimi nipo nje, yeye yupo ndani. Kwa hiyo kuna
Hebu toa sauti kidogo kwamba
alikuwa analazimisha. Kwa hiyo kwa uwepo tu, yeye yupo nje, mimi nipo nje, yeye yupo ndani. Kwa hiyo kuna muda ananiita tu chumbani, mama, mambo mengi tu yanakuwa
anakulazimisha.
Anakulazimisha, ulikuwa unakuja mwenyewe. Yaani kulazimisha kwa nani?
Alikuwa anakuja mwenyewe chumbani.
Yeye mwenyewe ndo anakuja chumbani kwangu, ananigongea hoji, nataka maji ya kunywa. Maji ya kunywa chumbani wapi na wapi?
Mzee anawezaje kukulazimisha na anakushawishi vipi kama hujapenda?
Anatumia text, njoo chumbani. Sasa kama mimi mtoto wa kiume naitikia wito na naenda namsikiliza. Lakini kwenye kumsikiliza na nalazimisha sasa tufanye kitendo fulani. Alafu mimi nakuwa haipo kwenye akili yangu.
Halo. Kwa hiyo nyinyi mlicha date, mmekuwa wapenzi maana yake. Maana wewe nakulaumu hapa, alikuwa anakulaumu, si mmeingia lote. Alikuwa anakulaumu kabisa kwamba nikauchezea hapo kwaje mpaka na ila sawa, hilo moja nimeshalijua kwamba ni kweli limefanyika, si ndio? Na hili la pili vipi kuhusu madam?
Kwenye swala la madam, kuna kipengele kirefu sana. Yaani nikisema hapa itakuwa kidogo hautonielewa.
Mwambie.
Ndio maana nimekwambiaje, nasikia usiogope. Mimi simuonyeshi video mjomba wako sio nani. Nimekuja hapa ili nikusaidie. Nikusaidie kwa sababu gani?
Ndio.
Unasoma?
Yeah.
Bila ya mimi hii swala hautoweza.